Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa mchezaji John Raphael Bocco ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa team captain wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Papa John Raphael Bocco katika msimu ambao umeweza kumalizika 2023 2024 ndani ya klabu ya soka ya Simba, tunaona mchezaji huyu aliweza kucheza zile mechi za mwanzoni tu za mzunguko wa kwanza, na mara baada ya hapo tunaona mchezaji huyu aliweza kwenda kusomea ukocha. Na habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa anakinoa kikosi cha timu ya Simba chini ya umri wa miaka 17, yani under 17, na tumeshuhudia kikosi hiko kwa sasa John Raphael Bocco ndiye nahodha ambaye anakiongoza kikosi hiko kama kocha mkuu. Sasa fahamu siku ya leo ikiwa ligi kuu Tanzania bara imemalizika, basi John Raphael Bocco kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuaga rasmi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, na inasemekana kwamba mchezaji huyu kwa sasa anarudi kuwa kocha. Kwa hiyo maisha ya football kwa sasa kwa JOHN BOCCO yamefikia mwisho, lakini ataendelea kuwa kama kocha ambaye atakuwa ndani ya kikosi chekundu Msimbazi. Sasa kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa Papa John Raphael Bocco ameweza kupost goli lake ambalo alilifunga wakati anahamia ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe JOHN BOCCO alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Azam na alijiunga na Simba tarehe 1 Julai 2017. Tunaona ndani ya klabu ya soka ya Simba amefanya mambo makubwa ikiwa kufunga mabao mengi. Tunamshuhudia John Raphael Bocco, kuna msimu ambao aliweza kutoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, na ndani ya Simba amecheza kwa kipindi cha miaka 7 na ameweza kuifanyia Simba mambo makubwa ikiwa kufunga magoli katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la shirikisho, ligi kuu, na amecheza kwa mafanikio makubwa sana. Ikumbukwe John Raphael Bocco akiwa na wekundu wa Msimbazi ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau ameweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa Mapinduzi Cup, bila kusahau akiwa na Simba John Raphael Bocco ameweza kulitoa kombe la Ngao ya Jamii. Ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na kutoa ligi kuu ya NBC akiwa na wekundu wa Msimbazi kwa kipindi cha miaka 7 ambacho mchezaji huyu ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. JOHN BOCCO anaondoka ndani ya Simba kama mchezaji ambaye atakumbukwa na ni mfano kwa wachezaji wengine ambao wanakuja katika eneo la ushambuliaji. Sasa kupitia mitandao yake ya kijamii, John Raphael Bocco mara baada ya kuposti goli la kwanza ambalo alifunga Simba na bao lake la mwisho, akaweza kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: first and last, thank you Lion. Hapa akimaanisha kwamba mwanzo na mwisho, asante Simba. Mara baada ya kuposti ujumbe huu, tunaona mastaa kibao ambao walikuwa wakimfuatilia John Raphael Bocco wameweza kwenda kukomenti na kumtakia kila laheri katika majukumu yake mapya ambayo anakwenda kuanza. Kupitia Himid Mao Mkami, mchezaji anacheza Misri El Gash kule Misri, ameweza kuandika hivi: hongera mwanangu, muaya wa kwanza kuwa mchezaji. Amemtania kidogo, lakini naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mwana FA ni mshabiki wa Simba, yeye ameweza kucomment na kuandika hivi: hongera John, umefanya kazi yako kikamilifu na kwa uaminifu muda wote, mfano mzuri sana, asante sana. Lakini Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ameweza kuandika hivi: Captain, thank you so much, I appreciate you so much, akamtagi JOHN BOCCO. Lakini Mbwana Samatta, mchezaji anacheza PAOK ya pale Ugiriki, ameweza kucomment na kuandika hivi: congratulations mbuzi na kila laheri katika kurasa wako mpya. Huyo ni Samagol. Lakini kupitia Musa Mwakisu, mchambuzi wa soka kutoka Sport Arena, ameweza kuandika kila laheri kapteni. Mrs Omogi ameweza kuandika hivi: kila laheri kwenye majukumu yako mapya legendary. Lakini Hamisi Kigwangwala ameweza kucomment na kuandika hivi: tukijenga jengo la maana, wewe ni miongoni mwa wachezaji wetu ambao majina yao yanapaswa kuandika kwa wino wa dhahabu ama kujengewa sanamu. You are true Lion champion, farewell the Lion. Lakini kupitia huyu Aisi Salama Jabiri ameweza kucomment na kuandika hivi: legendary, asante kapteni, chapter ifuatayo nayo iwe yenye mengi mazuri ya kukumbukwa. Huyo ni Salama Jabiri, ambapo tunaona kwa upande mwingine naye ameweza kumtakia kila laheri John Raphael Bocco. Kama ni mdau unao nafasi naye pia kwenda eneo la comment kumtakia kila laheri JOHN BOCCO katika kari yake mpya ya ukocha. Comment hapo na utamkumbuka JOHN BOCCO Kwa mlipi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Ka comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.